Manembo, nimekuja hapa kistaarabu, na maana ya kuuliza hivi, nafahamu fika wewe ndio uliohusika katika umauti wa dada yangu.
Shilemoke, shilemoke.
Hivyo ujio wangu hapa ni kutaka kujua tu ni kitu gani kimetokea mpaka umepelekea kufanya hivi.
Mimi na dada yako hatujawahi kuwa na uhasama wowote wa aina yoyote, na labda angekuwa hai angesema, ila kwa ninavyofahamu mimi hatujawahi kukwazana, na kama alikuwepo ni mambo madogo madogo. Mbona wewe wakati unaondoka kwenye hiki kijiji kuna jambo ulilifanya na hakuna mtu yoyote ambaye alizungumza? Hili nililofanya mimi ilionekane kubwa sana.
Kila nikifanyacho huwa kina sababu, na ndio maana hata hapa kwako nimekuja kukuuliza kwanza kujua sababu. Sasa kama itakuwa unasema hauna sababu na kiashirio tayari kimenijulisha kwamba wewe ndio mhusika, hivyo sitaki tufikie pabaya. Ninachokihitaji, rudisha kivuli cha dada yangu, vinginevyo tutaonana wabaya, na nina muda mchache sana wa kuvumilia hili. Siku nikirudi tena kwa mara ya pili, si nitakuwa mwongeaji, ila nitakuwa ni mtendaji.
Iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu. Ilimo sili nale na nzela nale kuja laisi la kushoka chini.
Jiwe, hebu nisikilize. Unajua ule wakati umeniambia pale kwamba sijui chooni, sijui kuna mauzauza, sijui kuna nini. Umenisababisha mimi nimeenda kule porini kujisaidia. Mwisho wa siku viatu vyangu vimeharibika. Imebidi tena nirudi nyumbani kwenda kuvaa tena viatu vingine. Sasa tena unanitoa darasani unakuja hapa sijui unataka kunitisha kitu gani? Mimi sitaki hizo habari.
Madam Grace, sio kwamba nilikutisha. Kule chooni ni kweli kuna tisha. Tena kuna vitu vya kutisha na ni hatari sana.
Vitu vya hatari vitu gani?
Nitakwambia, lakini naomba niamini. Yaani mpaka naanza kuogopa. Najuta kwa nini nilikuja.
Wewe, mbona kama pale kuna mtu anatuchungulia?
We Madam Grace, mbona hamna mtu?
Hapana. Kuna mtu anachungulia, ni kama anasikiliza haya maongezi yetu hapa.
Hebu ngoja nikaangalie.
Mungu wangu. Na kwa nini mtu achungulie sasa?
Mzee Manembo, mimi nimekuja hapa, shida yangu sio ndogo na wala sio kubwa sana. Mimi naelewa kwamba wewe ndo rafiki wa marehemu baba yangu, na baadhi ya mambo mengi kwenye familia yetu wewe ndo unajua, na hata pia baba alisema kwamba kama kutakuwa na kuna jambo lolote lile zito tusiache kukuhusisha. Kwa hiyo mimi nimeona pia hata hili jambo ambalo linaendelea ni muhimu nikushirikishe, huenda ukawa msaada kwangu. Mimi nataka niende mjini nikasome. Nimejaribu kuongea na kaka. Kaka amekubali na yuko pamoja na mimi kwa kila jambo. Amesema tuuze niende zangu mjini nikasome, lakini changamoto imekuja kwa Dakungwi. Dakungwi hataki kabisa mashamba yauzwe. Amekataa katu katu. Kwa hiyo bado sio shida, kwa sababu mimi nina haki yangu pale na mimi ni mtoto ndani ya ndoa na kila sababu ya kulisi zile mali. Kwa hiyo nimeona sio swala yeye kukataa, sio jambo zito. Mimi nilichofikiria nimeona ili mali isipotee na isiende mbali, bora tu nikuzie wewe Mzee Manembo, mimi niondoke hapa kijijini.
Jiwe, wewe umeenda huko kwenda kumwangalia mtu ambaye alikuwa anatuangalia sisi hapa?
Mimi nimetoka nimeenda kuangalia mtu. Saa ngapi? Wakati mimi nilikuwepo darasani. Madam Grace, njoo kwenye kipindi chako. Madam Grace, mbona huku hamna mtu?
Wewe ni nani?
Mimi ni nani? Mimi Teacher Michael au Jiwe? Eh? Grace, siku hizi unakunywa pombe? Eh? Ah, kama umechanganyikiwa kwa sababu ya muda ule, mimi nilikuwa nakutania tu. Kule chooni hamna chochote kile, nilitaka nikutanie nikuone na upoje. Si umenielewa? Mimi naenda darasani. Naenda kufundisha wanafunzi wangu na inatakiwa niwasahihishe pia. Unajua wanafunzi wenyewe pasua kichwa. Alafu nimegundua wewe ni mwoga, tena ni mwoga sana. Huku kwenye hakukwa na kitu chochote kile. Nashangaa unaogopa nini? Mimi nipo darasani.
Nisikilize Maina, mimi hata kama ningekuwa na pesa nisingeweza kukupa pesa yangu kwa ajili ya hicho kiwanja chenu. Alafu kama huyo dada yako Kungwi amekwambia kwamba usiuze, hujajiuliza kwa nini? Nenda kamuulize vizuri, kwa nini amekukatalia kuuza shamba.
Dakungu ni roho mbaya yake tu, ndio maana hataki mimi niuze lile shamba. Anajua mimi nikienda huko mjini nitafanikiwa. Sasa kwa nini mzee Manembo naye hataki kununua hilo shamba?
Hapana, wewe bado mdogo, haujakuwa. Nenda kamuulize vizuri, kwa nini amekukataza usiuze shamba. Nadhani umenielewa.
Sawa, tutaonana wakati mwingine. Afadhali kakaangu nilivyokuona hapa. Maana mguu uko nyumbani kwako. Bana, mimi nimetoka kwa mzee Manembo. Lakini mzee Manembo mwenyewe hata sijamuelewa anachoniambia na yeye. Namuona kama yani kama sija amechanganyikiwa, sijui vipi, yani ananiambia 10 hata moja. Lakini Mungu si Asumani, mimi mpenzi wa Mungu. Kuna sehemu nimepita, nimepata mteja na yupo tayari kununua kile kiwanja kwa shilingi milioni 3. Kwa hiyo kwenye hiyo milioni 3, wewe nitakupa milioni 1, dada milioni 1, na mimi nitakufa na milioni 1 yangu.
Mimi nimekuelewa. Na ulipofikia sio pabaya sana. Ila kuna changamoto mdogo wangu. Dada Kungu mimi alinifuata mke wangu akamwagiza mimi aniite nikaongee naye. Na nikaenda kuzungumza naye kuhusu hilo hilo swala la kiwanja. Na kuna vitu vingi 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 sana akaniambia kuhusiana na hilo eneo. Ile eneo dadangu, kwa kipindi hiki tusitishe. Maana mimi nimemuelewa sana sana. Kwa manufaa yetu sisi sote.
Kwani jamani issue inaendaje endaje? Kwani mimi mnanichukuliaje? Mbona hampendi kunipa haki zangu za msingi? Kwani mimi kosa langu nini jamani? Au kisa mimi yatima nimeachwa kwa sababu mdogo? Yaani mara 10 babangu na mamangu angekufa kipindi ambacho mimi najielewa, huenda ningekuwa na kauli kwenu. Mimi nakutegemea kama askari wangu wa kunisimamia kesi zangu. Leo hii na tena umenigeuka. Mimi najua hiyo sio akili yako.
Mimi najua hapa Dakungu tu amecheza mchezo, tayari kashacheza na akili yako. Rudi wewe kakaangu, rudi kwa wewe ambaye mimi nakutegemea.
Sina magongo nachechemea, shida ya moyo hauwezi kuongea, ghafla songo ndo nakwambia wako upendo.
Mambo,
Poa.
utaniwia radhi. Nilichokikuta kule sikutarajia, na ndio maana nimechelewa.
Hata usijali. Najua ni majukumu tu.
Sawa. Niambie.
Samahani sana kwa haya nitakayoyazungumza. Kiukweli, tokea siku ya kwanza nimekutana na wewe, nimekuwa na kufikiria sana mpaka nimeshindwa kujizuia na kuja kutafuta popote pale mpaka nimekupata.
Odo, mbona unazunguka sana? Kwani unaniogopa?
Hapana.
Sawa. Hebu niambie.
Kavungwa, wewe ni mwanaume ambaye umenivutia sana. Nilikuwa naomba tuanzishe mahusiano baina yangu mimi na wewe. Naomba usinishushe thamani kwa haya niliyoyazungumza. Mimi ni mwanamke tu kama wanawake wengine, isipokuwa ni hisia zangu nimeshindwa kujizuia.
Kabla sijakujibu, naomba nikuulize maswali.
Tuuze kaka, mimi niondoke. Kwani sio milioni 3? Moja ukichukua wewe, moja nikichukua mimi, moja akichukua wewe damchawi. Si basi maisha mengine yanaendelea, kila mtu anafanya shughuli zake. Kwa nini lakini jamani? Ah.
Mdogo wangu Maina, sio kwamba mimi ni kigeugeu. Hapana, bali lile eneo ni urithi. Na sio kwamba ni kwetu sisi tu, bali ni wa kizazi kifuatacho baada yetu sisi. Lakini pia kingine, lile eneo ni maziko kwetu sisi. Na pia naamini hata wewe kwenye hili utaelewa na unaelewa pia.
Kaka usimsikize Dakungwi, mimi namjua yule kipo anatujivunia. Kama huo uchawi hata mimi mwenyewe pia nauweza, lakini siutaki. Ndio maana nataka niondoke zangu mjini, mimi sitaki kushindana na yeye. Yeye analingia uchawi wake, mimi nalindwa na Mungu. Kaka, tuuze kiwanja. Rudisha akili zako nyuma kwanza kakaangu. Rudi kwa kakaangu ambaye nakutegemea, ambaye nimekufuata siku ya kwanza, nimekushauri, umekubali. Ni wewe kakaangu, sina mwingine kijijini hapa.
Maina, hakuna ambaye anayekukosea. Wote tunatamani wewe ufanikiwe kwenye maisha yako. Lakini pia ile ni adhina ya kwetu. Unaelewa sijui. Na pia dadako Kungwi alijitolea kukupatia milioni 1. Ulifanya nini? Ulikataa. Angefanya nini tena?
Kaka, mimi sitaki pesa zake. Dakungu mimi namjua. Saa nyingine hizo pesa anazonipa ni za kishirikina. Nafika kule pesa za chuma ulete. Si nitapigwa mimi huko mjini mpaka nichanganyikiwe, nidhalilishwe. Mimi sitaki pesa zake. Hivyo nafikiri milioni 1 kumpa mtu tu hivi hivi kirahisi rahisi tu, unafikiri inawezekana? Mimi sitaki pesa zake jamani. Kwani mimi sina haki zangu? Ah.
Sasa nini ambacho kitafanyika unadhani?
Shamba kaka mimi nauza. Mpaka ninavyozungumza na wewe kaka, mimi hati ninayo. Hati ipo kwenye mikono yangu na nilipoifisha najua mimi. Mimi naenda kuuza. Sisi kila mwazini wala mnadiswala. Kaka mimi kiwanja nauza.
Umeolewa?
Hapana. Sijaolewa.
Una mchumba?
Hapana. Bado sijabarikiwa.
Kwanza nikupe hongera kwa kuwa mwanamke jasiri. Maana ni wanawake wachache sana wanaweza kufanya ulichokifanya wewe. Hivyo basi, umekidhi vigezo. Ombi lako limekubaliwa. Pia naona kama muda umeenda sana na kuna shughuli inabidi nikaimalizie nyumbani. Ningeomba niende nyumbani kwanza.
Tutaonana kwa wakati mwingine.
Asante kwa kunisikiliza na kunikubalia ombi langu. Ni kweli muda umeenda, maana hata mimi pia natakiwa niwahi nyumbani. Si unajua huko kijijini wazazi wetu ikifika mida kama hii wanakuwa na sheria zao.
Haya, bye.
Kavungwa, naomba tuongozane wote, afu tutachana pale njia panda. Wewe utaenda kwenu na mimi nitaenda kwetu.
Mi sina magongo nachechemea, shida ya moyo hauwezi kuongea, ghafla songo ndo nakwambia, wako upendo ndani umeingia. Yeah. Sikufichi nilita.
Mwalimu, mwalimu.
Vipi?
Safi, mimi mzima. Mimi ni yule ambao uliniulizaga unataka kwenda kwenye kasaluni kutengeneza nywele msuko. Naona umependeza.
Ya, nimeenda nimetengeneza, lakini sijakuta wasusi wazuri sana, ndio maana nikaamua kusuka za kawaida, alafu next time nitaenda kusuka vizuri. Asante.
Kushukuru, umerudisha fadhila. Sasa hapo mwalimu, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, sawa? Nipajue kwako unapoishi.
Ninapokaa mimi.
Mimi nakuja labda kujifunza funza tu majibu na hesabu.
Why?
Sasa ni wapi? Mimi nataka tu nijue unapoishi.
Kwa nini yani?
Kama nilivyokuambia, mimi najifunza funza tu mahesabu tu masomo masomo.
Okay, sawa. Umeona kule nyumba za walimu?
Huku unapajua mimi mwenyeji.
Sasa nyumba ya kwanza tu ile yenye tofali za bloku, mimi ndo naishi hapo. Karibu sana.
Asante. Mimi labda tu niseme hapo utanichoka. Maana mimi hapo yani na vimatunda, vifenesi, vimananasi na viembe vimikwaju mikwaju. Takuwa nakuletea.
Karibu sana, lakini sasa hivi naona kipindi bado kinaendelea darasani. Ni vizuri kama ungerudi ukafanya.
Haya mwalimu.
Bye.
Umo tu. Ni masuala ya kusoma kusoma.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa.
Misielewi watu wanataka sheria, yeye anavuka nikampa kiti ajielewi. Kuna siku hata kijiji atakiuza na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa,